Yes, kutoka CCM Kirumba, naam, tuko hapa tayari na kama unavyoweza kuona kumetaradadi tayari. Tunakutana mashabiki tofauti tofauti na sura iliyoko mbele yangu hapa bwana, nadhani sio ngeni machoni mwako. Tuko naye Kisugu bwana, kiongozi kwema?
Kwema kaka, mambo vipi?
Safi kabisa. Leo kuna nani ndani ya CCM Kirumba?
CCM Kirumba tuna jambo Simba Sports. Tumetoka Dar es Salaam kilomita 1200. Kuna jambo kubwa limetuleta Kirumba. Na jambo lilotuleta Kirumba si lingine, kuiona Simba ina qualify finali za FA Azam Federation Cup. Mwanza nzuri, mvua imenyesha jana, hewa inavutia. Kirumba tuna jambo letu kuja kulifanya katika siku ya leo.
Lakini msimu huu kidogo kama Simba imeyumba hivi, huoni kama Yanga anatishia amani kuelekea fainali?
Hatuwezi kuzungumzia mtazamo wa mtu. Hatujayumba. This is football. Kwenye mpira matokeo ni jambo la kawaida. Kwenye mpira kuchukua ubingwa, kuto kuchukua ubingwa ni jambo la kawaida. Lakini Simba hatuwezi kuyumba kwa sababu sisi ndio majanti kwenye football. Ndani ya bara la Afrika, Afrika Mashariki na Kati, Tanzania. Maana yake nini? Kwamba uwezi ukatafuta timu 10 bora katika bara la Afrika ukosa kututaja sisi Simba Sports. Kwa hiyo kwamba swala la kuzungumzia kuyumba, huu ni mtazamo, lakini ninachoamini Simba tuko sawa sawa, na ndio maana leo tuko Mwanza kuja kucheza nusu fainali ya FA Azam Federation Cup. Madhumuni, nia, malengo ni kwenda fainali ya Azam Federation Cup. Na hili sio ombi. Lazima Simba tuende fainali. No discussion. Sio ombi. Hatuwezi wazee kama sisi kutoka kilomita 1200 kuja kuangalia ziwa. Hatukuja kuangalia ziwa sisi. Hatukuja kuangalia majumba yaliyokuwa juu ya mawe. Tumekuja kuhakikisha kwamba Simba anakwenda fainali ya Azam Federation Cup. Sisi Yanga tunawajua. Yanga kama watoto wadogo wanachezaga. Kuna mchezo mmoja unasema mbiringe, unakumbuka mchezo? Hawa ni watu wadogo, watuambii kitu.
Kwamba Yanga anacheza bilinge bayoyo leo hii.
Staili yao ya mbilinge bayo tumeshaijua, tumeshawazika. Wao wamekuja staili ya mbilinge, sisi tumekuja na kombolela. Alafu sisi ndio watoto wa kiume. Weka kopo lako, tunabutua, tunakutana Dar es Salaam, tunakutana Arusha finali.
Mpaka sasa hivi Yanga kapasuka ngapi?
Mpaka sasa hivi sina mashaka Yanga anapasuka zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili.
Kambani tunaye nani na nani?
Na mara nyingi napenda kusema haya maneno yaweke kama ushahidi, nafikiri unanijua, baadaye nitafute. Niulize mzee wa Zandani vipi? Brother, hatukuja kutembea sisi. Hatukuja kuangalia sura za watu zikoje. Tumekuja kuhakikisha tunaipeleka Simba finali Azam Federation Cup. Yanga ni mtoto mdogo tu, sawa sawa kama muogo unavyouona. Ukiamua kuchoma unauchoma, ukiamua kuchemsha unachemsha, ukiamua kufanya ugali unaufanya ugali.
Kiamua kukaanga unaukaanga.
Tuko sawa sawa, unaukaanga. Tuko sawa sawa.
Zandani Yanga shapasuka mbili mpaka hivi sasa. Simba ana historia nzuri, hajawahi kupoteza nusu fainali na akifika tu basi ubingwa huu hapo. Lakini safari hii kama majeruhi wako wengi kidogo, hawatishii amani hawa Kisugu.
Si Simba kama bahari.
Ndio.
Ukizama hivi ukianywa ndio unakufa.
Ndio.
Yanga hatuwezi kutisha sisi kwa sababu sisi tuko sawa sawa, tumejipanga. Na namna ambavyo walivyofanya wanajua, na ndio maana Yanga kukaa Mwanza. Nyinyi Mwanza inaona inanukia, Yanga kaja hapa inanuka. Sio kama unaelewa vizuri. Wanasema sisi tunawasha moto, sisi tunawasha moto kweli. Tunapotaka kula unatumia nguvu zote watoto wako wale. Sio moto, sisi tumekuja kuleta punzi ya moto hapa. Kama tuliweza South Africa tushindwe Mwanza. Kama tuliweza na Orlando Pirates, itushinde hawa Yanga.
Yanga nani bwana?
Mimi ninachosema siku zote Yanga naona kama puto. Unaweza ukalitia upepo ukaliona kubwa na ukaamua kulitoa upepo ukaliweka mfukoni. Halitishi brother.
Bwana mzee wa Zandani ndio hivyo tena. Amemaliza kwamba leo hii Yanga ashapasuka mbili mpaka hivi sasa na tayari kikosi chao kipana ndicho ambacho wanalingia siku hii ya leo. Nikaribishie wana Simba ambao bado wanakuwa na mashaka kuelekea mchezo huu wa leo. Wanaona kama maji kupo maji kujaa.
Naambia wana Simba sisi ni majanti kwenye football kwenye bara la Afrika. Nawaambia wana Simba waliokuwa mbali wasogee karibu katika uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza. Leo Mwanza inakuwa nyekundu na nyeupe. Na ndio maana Yanga hawataki kusema kilichowakimbiza Mwanza hawakijui mpaka leo, na hawatokijua mpaka wanafungwa leo. Kilichowatoa Mwanza Yanga hawajui na wala hawatokijua. Kwa hiyo naambia wana Simba tukutane CCM Kirumba Mwanza. Tumekuja kuwabimbilisa Yanga, tumekuja kuwapiga utoporo, tumekuja kuwapiga ndala ndefu, tumekuja kuwapiga fofo. Hao ni majina yao, hawawezi kukana. Labda watoto wadogo walikuja juzi. Ndala ndefu wao, si ndio? Utoporo leo, ni mvua huku miezi mitatu hajaja. Jana tukaleta mvua kidogo kusafisha. Na kabla saa 8 mvua atamwaga tena mji huu wa Mwanza.
Kwa hiyo mmerudia mbinu yenu ya zamani ya kushusha mvua.
Tumekuja kamili.
Moto leo vipi?
Nasema hivi, tunachukua moto tunaweka.
Tunachukua mvua sisi tunaweka, ikifika mpaka saa 10 na dakika 5 Simba anaongoza goli 2.
Za ndani ambazo wengi hawazijui hapa, hem tuchomozee.
Za ndani zipo. Za ndani Makunguru wamefanya yao, nitakwambia baadaye.
zipo. Bwana tutamtafuta baadaye. Kisugu mzee wa za ndani, Bombo Nixon, asante. Kwa kiongozi.